إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله ربي وسلام الله وبركات الله ورحمة الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم، وعلينا معهم وعلى جميع المسلمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli، wa ba'd. Ahbabi, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, kama qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Allahumma ij'alna minal faizin. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hakika mafanikio yetu katika maisha yetu haya ya dunia, kaburini na kesho akhera, yako katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Khutba yetu ya leo, Allah subhanahu wa ta'ala akituwezesha, tutazungumza jambo ambalo liko hadhiri katika maisha yetu, nalo ni ibada ya hija. Wakati tulionao, wale wote ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewaandaa kwa ajili ya safari hii ya kwenda hija, wapo katika maandalizi ya kujiweka sawa kwa ajili ya safari hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, alhajju ashhuru ma'lumat, hija ni ibada ambayo ina wakati wake, kama ambavyo ibada zote zimewekewa wakati. Ramadhani ina wakati wake, utakapofika tutatakiwa kufunga. Swala zina wakati wake, utakapofika tutatakiwa kuswali. Zaka ina wakati wake, ukifika tutatakiwa kuzitoa. Hali kadhalika ibada ya hija ni ibada ambayo ina wakati wake. Muislamu anawajibika kuiendea ibada hii ya hija, kwani hija ni moja kati ya nguzo tano katika nguzo za Uislamu, na ni wajibu kwa kila Muislamu ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwezesha kulifanya hilo, basi awe ataliendea, kama ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametangaza wazi pale aliposema, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabil. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amewawajibishia watu wale ambao watakuwa amewawezesha kwenda kufanya ibada hii ya hija. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, na yule mwenye kukufuru, mwenye kukataa amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala ni tajiri na hahitaji chochote kutoka kwetu. Imekuwa ni hali ya kawaida katika mazingira yetu tunayoisha kuona kwamba mtu ambaye haswali kwamba huyu ni mtu mbaya sana. Imekuwa ni kawaida sana kwetu sisi katika mazingira tunayoishi kumuona mtu asiyefunga mwezi wa Ramadhani kwamba huyu ni mtu muovu. Lakini limekuwa ni jambo la kawaida sana yule asiyekwenda hija wala asiyetoa zaka kumuona kwamba huyu hafanyi makosa, kama ambavyo sisi tunawaona wasioswali na kufunga kwamba wanafanya makosa. Hapa tunakosea. Ibada ya hija ni nguzo ya Uislamu, kama ilivyokuwa swala, kama ilivyokuwa saumu.
Ibada ya zaka ni nguzo katika Uislamu, kama ilivyokuwa ibada ya swala, kama ilivyokuwa ibada ya zaka. Ni wajibu wa kila Muislamu kuitekeleza nguzo hii maadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa amempa nafasi ya kiuwezo pamoja na ya kiafya. Lakini tumeweka dhana katika vichwa vyetu kwamba ibada hii ya hija ni ibada ya matajiri. Wengi hawaendi kuhiji kwa kisingizio cha kwamba wao hawana uwezo wa kwenda kuhiji. Lakini mtu huyu ukimchunguza katika maisha yake ya kawaida, vile ambavyo anavimiliki ni mara 100 ya safari ya hija. Kipo kisa kimoja kimewahi kutokea. Siku moja kulikuwa kuna mazungumzo ya hija katika eneo la Ilala. Mzee mmoja alikuwepo katika msikiti akisikiliza maongezi yake, akasikiliza umuhimu, fadhila zinazopatikana katika safari ya hija. Baada ya kumalizika mazungumzo yale, mzee yule alikuwa akimiliki nyumba katika eneo la Ilala. Akaanza kujiuliza maswali mengi sana kwamba ikiwa mimi namiliki nyumba katika eneo hili la Ilala, nyumba yenye zaidi ya thamani ya milioni 250, halafu vipi mimi sijahiji? Huu ni wajibu kwangu. Mzee yule imani yake juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ilimpelekea akaiuza nyumba ile ili yeye ende akahiji. Lakini tizama kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam huwa hazianguki katika kila jambo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia katika hadithi iliyopokewa na Abdullah bin Abbas, amesema tabi'u baina alhajj wal umra, fuatizianeni, nendeni mara kwa mara katika ibada hii ya hija na umra. Fa innahuma, kwani hakika mambo mawili haya, yani hija na umra, yamfiani alfaqra wadhunub, hufuta ufukara na madhambi. Ibada ya hija ni moja ya sababu ya kumuondolea Muislamu ufukara, pamoja na kwamba tuna tabia ile ya kupiga hesabu ya kwamba milioni 10, milioni 15 ukazihesabu kwamba ni nyingi, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kitu kidogo sana. Mzee huyu aliuza nyumba yake pale Ilala kwa shilingi milioni 260 na akaamua kununua nyumba eneo la Buguruni sokoni, nyumba ambayo aliinunua kwa thamani ya shilingi 110 milioni. Mzee huyu alinunua nyumba ambayo katika nyumba ile ina mlango wa duka. Kule Buguruni, kule Ilala alikokuwa akiishi, nyumba yake ilikuwa ni nyumba ina vyumba vinne ndani, kila chumba amekikodisha kwa thamani ya 40,000, ambapo alikuwa akipata 160,000 katika nyumba ile. Uani sehemu alikuwa akikaa yeye na sehemu ameikodisha. Thamani ya pesa aliyokuwa akiipata pale Ilala pamoja na ukubwa na thamani kubwa ya nyumba yake, alikuwa akipata 200,000 kila mwisho wa mwezi. Lakini mzee huyu alinunua nyumba Buguruni sokoni, akachukua pesa alizokuwa nazo akafungua mlango wa duka akaweka biashara, akanunua gari aina ya Noha na akawa yupo katika nyumba nzuri anaishi, bado akabakiwa na pesa. Mzee huyu aliweza kwenda hija yeye na mke wake, na aliporudi kutoka hija, pesa alizokuwa amebakiwa alinunua tena nyumba katika eneo la Ubungo kwa thamani ya milioni 130. Kwa hivyo utaona aliweza kumiliki nyumba mbili, duka, gari, na alienda hija yeye na mke wake, na bado kile alichouzia hii nyumba kilibaki. Na mzee huyu kabla ya kifo chake aliwahi kutueleza akatuambia, yani mimi tashwishi ya kunipeleka mimi hija imenifanya nimepata neema za dunia, kwa sababu nyumba aliyokuwa ameinunua pale Ubungo, nyumba hii alikuwa akipata kodi ya 400,000. Nyumba aliyokuwa ameinunua pale Buguruni akaweka mlango wa duka, nyumba hii alikuwa akiishi kwenye nyumba nzuri, mazingira mazuri, tofauti na mwanzo yeye na mke wake walikuwa wakiishi katika kijichumba. Mpaka mzee huyu ameondoka katika dunia, ameweza kuacha nyumba mbili, gari, duka na baadhi ya pesa ambazo zilizokuwa ziko katika akaunti yake, pamoja na kwamba alifanikiwa kuenda katika ibada hii ya hija. Kwa hivyo zipo faida ambazo zinapatikana katika ibada hii ya hija Ambapo moja ya faida ambayo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ameizungumza katika hadithi hii ni kufutiwa dhambi zetu. Mtu yoyote ambaye atafanikiwa kwenda hija na akaenda hija katika namna ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anaziridhia, atarudi kama siku aliyozaliwa na mama yake, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man hajja lillahi, yoyote ambaye atakwenda kuhiji kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, falam yarfath, mtu huyu akawa hakupelekea yeye kuwa na maneno ya ovyo ovyo, walam yafsuk, wala hakufanya mambo machafu, raja kayaumi walidatu ummu, atarudi kwake kama siku aliyozaliwa na mama yake. Hii ni moja katika faida kubwa sana ya hija. Kila mmoja katika sisi anajua kiasi gani cha dhambi aliyoifanyia nafsi yake, lakini hapa ni mahali ambapo Allah subhanahu wa ta'ala ametuita kwa ajili ya kwenda kutufutia dhambi zetu. Hivi leo sisi tungetangaziwa tu na Mama Samia Suluhu Hassan kwamba kesho saa 2 asubuhi njooni Ikulu, wafanyabiashara wote nitawafutia kodi zenu, sidhani kama hata tungelala majumbani kwetu, tungelikesha hapo nje ya Ikulu tukisubiri hiyo asubuhi ili tufutiwe kodi zetu. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatuita kwa ajili ya kwenda kutufutia dhambi zetu, ambapo wengine tuna majabali ya madhambi tumeyabeba katika vifua vyetu, lakini bado twafikiria. Mtu ambaye akwambia hawezi kwenda safari ya hija, ana gari milioni 40 50 analimiliki. Ibada ya hija ni ibada ambayo ina thamani ya milioni 10 au kuongezeka kidogo. Vipi wewe wasema huwezi kwenda hija? Katika jambo ambalo ni la kusikitisha katika nchi yetu ya Tanzania ni watu wengi sana kutoifahamu na kuijua na kuipa umuhimu ibada hii ya hija. Tanzania limekuwa ni jambo la kawaida kila mwaka, ukitizama mahujaji wanaokwenda hija hawavuki 2000. Tena hii ni Tanzania bara na visiwani, na baina ya watu hawa utaona takriban watu 800 au zaidi wanatoka Zanzibar. Ikiwa Zanzibar nchi ndogo sana yaweza kutoa watu 800 900 kwenda hija, vipi sisi ambao tuna watu wengi, bara kubwa, tukawa tunaenda sawa na watu hao? Maanake imani zetu ni dhaifu, ufahamu wetu ni dhaifu kuhusiana na ibada hii ya hija. Lakini ndugu zangu katika imani, ibada ya hija, moja katika faida ambayo inayo ni kutufundisha sisi tabia njema. Pale tunaposafiri kwenda katika ibada ya hija, tunatoka, ibada ya hija inafanywa katika miji mitukufu ya Maka. Unatoka katika mji wako ukauacha, ukenda ukaishi eneo lile, pengine siku 20, 25, mwezi, kutegemea na taasisi ambayo utakuwa umekwenda nayo. Katika kipindi chote utakachokuwa kule, kuna mazingira tofauti utakayoyaishi. Ulizoea ukitaka maji mke wako akuletee, ulizoea ukitaka chakula uwekewe. Kule utajitegemea, lakini unaishi na watu tofauti ambao wana tabia tofauti, ambapo kuna baadhi watakuudhi na itabidi uwavumilie, kwa sababu ibada ya hija Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea masharti, la jidala fil haji, hakuna mijadala katika ibada ya hija. Watu hawaruhusiwi kutoleana matusi, kutukanana, kukaa wakafanya mijadala. Na wewe unaweza ukaudhiwa na mtu ikakubidi ufanye subra, bali waweza ukalala katika chumba ambacho utawekwa na watu ambao wana tabia, mila, desturi tofauti na wewe. Vyote hivi unavivumilia, na baada ya kurudi nyumbani tabia zako zinakuwa zimebadilika na wewe unakuwa ni mtu mwingine wa ajabu sana. Lakini ndugu zangu, katika moja ya manufaa ambayo yako katika ibada ya hija ni yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutangazia akatuambia, liyashhadu manafia lahu, watu waende kule hija, wende wakaone manufaa ambayo yako katika mji ule. Hivi nani katika sisi asiona fahari akaambiwa kwamba hii ndiyo nyumba aliyozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaishuhudia na macho yake? Nani katika sisi asiona fahari akiona kwamba mahali hapa ndipo mahali alipokuwa akikaa Nabillahi Ibrahim, hapa ndipo alipokuwa akikaa Bi Aisha radhiallahu anha, hapa ndipo mahali. Haya ndiyo manufaa mojawapo ambayo sisi tunaenda katika maeneo ambayo wameishi mitume. Huenda pengine wewe utakaa sehemu ambayo alikaa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huenda wewe utakaa kikao mahali ambapo, au utasimama mahali ambapo alisimama Nabillahi Ismail. Lakini yote haya Waislamu hatuyaonee umuhimu. Mtu atakuwa tayari kutoka hapa akasafiri, akaenda akaangalia mpira, akaenda akafanya mambo ya upuuzi, lakini hayuko tayari kutoa pesa yake kwa ajili ya kutekeleza nguzo katika nguzo za Kiislamu. Namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika kuijua haki tuifuate na batili tuiepuke. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah wa ba'd. Usikum marrataini bitaqwallah wa usi nafsi. Ndugu zangu katika imani, na wahusieni tena pamoja na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na hili ndio jambo jema sana katika mambo yote ambayo Muislamu anatakiwa ajipambe nalo. Tukiwa tupo katika khutba yetu ya pili, bado nitaendelea kukumbusha jambo ambalo lipo na wakati tulionao. Tupo katika mwezi wa Dhulqaada, au kwa mazoea tuko katika mwezi wa mfungo pili, mwezi ambao ni moja katika miezi mitukufu. Kwa bahati mbaya sana, Waislamu wengi sana tumetambua ya kwamba mwezi mtukufu ni Ramadhani peke yake, na tumekuwa tukiishi katika mwezi wa Ramadhani kwa tahadhari nyingi sana. Tumekuwa tukiishi katika Ramadhani kwa kujipinda katika kufanya ibada. Tumekuwa tukiishi katika mwezi wa Ramadhani kwa kuepuka kuyafanya mabaya. Kumbe tukasahau iko miezi mitukufu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichagua, na huenda pengine katika miezi hiyo hata Ramadhani ikawa haipo. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutangazia katika Qur'ani akatuambia, inna iddati shuhuri inda Allah 12 shahra, kwa hakika miezi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni miezi 12. Hii mazoea tuliyo nayo kwamba kuna miezi 12, lazima tufahamu ya kwamba jambo hili halikuanzishwa na wazungu kwa sababu sisi tuwaona tumezoea Januari na Februari. Hapana, huu ni mpango wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kama alivyosema mwenyewe fi kitabillahi yauma khalaqa samawati wal ardh. Haya mambo yapo katika kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutoka siku alipoiumba mbingu na ardhi. Allah alishapanga kwamba kuna miezi 12. Kwa hiyo kwanza takiwa tufahamu kwamba hii miezi tulionayo 12 ni miezi ambayo ni mipango yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kutuambia minha arba'atu hurum, katika hiyo miezi 12 ndani yake kuna miezi minne mitukufu. Utukufu wa jambo ni ule ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameuchagua. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeichagua miezi hii minne mitukufu na aliyetupa maelekezo yani ipi miezi mitukufu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alipoulizwa watu kutaka kujua kwamba ni miezi gani hiyo mitukufu, alieleza katika hadithi ndefu akasema kwamba mmoja kati ya miezi hiyo umejitenga na mitatu imeongozana. Kwa maana mwezi uliojitenga ni mwezi wa Rajab na miezi ambayo imeongozana ni Dhulqada, Dhulhajj na Muharram, yani mfungo pili, mfungo tatu na mfungo nne. Na sasa hivi tumeshaingia katika mwezi wa mfungo pili, kwa maana hiyo tumeshaanza kuingia katika miezi mitukufu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala akatukanya sana, akatuhusia kwa kutuambia kwamba fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mukazidhulumu nafsi zenu katika miezi hii mitukufu. Kuidhulumu nafsi yako kumegawanyika katika matabaka mawili kama ambavyo wanawachuoni wameipambanua aya hii. Jambo la kwanza ni kuidhulumu nafsi yako kwa kuacha kufanya mambo ya kheri katika kipindi hiki cha kuanzia mwezi huu tulionao na mwezi unaokuja na mwezi mwingine. Hii ni miezi ambayo Muislamu anatakiwa ajipinde sana katika kufanya mambo ya kheri, lakini pia ni katika kipindi ambacho mtu anatakiwa ajiweke mbali sana na mambo ya shari. Hiki ni kipindi ambacho tusizidhulumu nafsi zetu kwa kufanya mambo mabaya na tusizidhulumu nafsi zetu kwa kuyaendea mambo machafu. Tusiwe na fikra na dhana ya kwamba ni Ramadhani peke yake ambayo sisi tutakiwa tujiepushe na shari za kidunia, bali sasa hivi tupo katika miezi ambayo tunatakiwa tuchukue tahadhari sana. Kama ambavyo Ramadhani ulikuwa ukisoma sana Qur'ani, ukitoa sadaka sana, ukiwa mkweli, ukiacha uongo, basi haya uyajipinde mara mbili ya katika miezi hii tulionayo, kwani hii ni miezi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameichagua yeye mwenyewe. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa sallim wa barik ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ar'ana an khalifati ar-rashidin Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat.